Bado tupo sokoni. Hii ni njia ya kurudia nyumbani. Tuliingilia njia nyingine. Tuliingilia njia nyingine. Hapo ni hospitali. Mnaona jamani, maduka yamefungwa kwa sababu ya ugonjwa wa mafua hayo, sijui mafua, sijui ukosaji wa kupumua. Mnaona jamani, maduka yamefungwa kabisa. Yaani huku mtu akitoka anaenda kununua chakula na kurudi nyumbani. Mnaona jamani, maduka yalivyofungwa. Kuna watu tu wabishi, wabishi kama si wa Tanzania, wanaganga na wenyewe wanaganga. Umeona, kuna wengine wabishi kama Watanzania jamani. Oh. Ile pale inaitwa Wingi, ndo kama Tigo Pesa, M-Pesa. Huku tunaita Wingi. Naona jamani, maofisi ya watu yamefungwa, maofisi yamefungwa. Naona jamani, maofisi yamefungwa jamani, kote. Mnaniona mwenzenu, natembea nawaonyesha huko wenzenu huku maofisi yalivyofungwa. Tunatoka sokoni naelekea nyumbani. Nyumbani kwangu na sokoni sio mbali sana. Angalieni jamani, ugonjwa huu sio wa masiara, tusiuchukulie masiara. Mnaona huku tulipo, hawa ndo wabishi hawa. Mnaona hawa wenzetu wabishi hawa. Mnaona, mnaona hapo kunaitwa Sadam Scar. Mtu yoyote aliyokuwa Cambodia anapajua hapo, ni sehemu maarufu sana. Asanteni, mnapaona hapo ni sehemu maarufu sana kwa hapa. Asanteni sana, pale ndo geti la kuendea sokoni na kutokea. Mnaona huku pia kuna watu wanaitengeneza tu kama aluminium kama vile Bongo Bongo Dar es Salaam. Hi guys, please subscribe to my channel, like and share, show love to your fellow women. Asanteni sana.